Omar alikuwa ni mwandishi, anajua kuandika, ni msomi, si mtu mpumbavu alikuwa. Akaanza kuona bismillahir rahmanir rahim, Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, hatukuteremsha Qur'ani sisi juu yako Muhammad ili uteseke uingie mashakani, illa tadhkiratan, isipokuwa huu ni ukumbusho. Ukumbusho huu liman yakhsha, kwa kila anayeogopa Mola wake. Tanzilan, huu ni uteremsho mimman khalaqa al-ardha, kutokana na yule aliyeumba ardhi, wasamawati al-ula, na mbingu zilizokuwa zimekwenda juu. Arrahmanu, yeye ni Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma. Ala al-arshi istawa, juu ya arshi yake Mwenyezi Mungu amestawi vyema. Al-istiwa'u ma'rufun wal kayfiyatu majhulun, kustawi kwake Mwenyezi Mungu kunajulikana, lakini aina namna gani ni kitu ambacho hakijulikani, na kutafuta hakika yake hiyo imekuwa ni jambo la bid'a. Wasualu anhu bid'a, hakuna haja ya kuuliza chochote katika mambo hayo, wala haitowapa faida watu. Kwa hakika watizame yenye faida na wao. Arrahmanu ala al-arshi istawa lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa ma bainahuma wa ma tahta athara. Maneno haya Saidina Umar yalimbadilisha rangi ya mwili. Haukutumika upanga kwa ajili yake, ni yeye aliyokuwa anakuja kudhuru watu, alibadilika kwa sababu ya maneno mawili matatu tukusizama. Akaanza kuonekana mwili wake haujifai, pwa umepwatika kabisa. Nguvu ya mwanamume mzima aliyokuwa na shonga la kutaka kuua lilibadilika, na anauliza sasa, ma ahsanu hadha alkalam, uzuri ulioje wa maneno kama haya, huku machozi na mashavu yake yanachirizika machozi njia mbili mbili. Fatima kuona vile akaona kaka yake sasa kesha vurugika, kesha Qur'ani shampata. Saidina Omar anauliza, mimi nikitaka kusilimu kuingia dini hii nifanye nini? Anaambiwa umpate mwenyewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu Muhammad. Yuko wapi hivi sasa? Anaambiwa yuko nyumba ya Arqam bin Arqam. Wamejificha watu kwa siri kubwa sana, wanaabudia kwa kuogopa mateso. Ni wao Waislamu ndio waliokimbia maudhi na mateso. Wako wapi wakati huo? Wakati huo wako katika nyumba ya Arqam bin Arqam, wamejificha, wanaogopa nafsi zao kama watadhihirisha Uislamu wao. Hivi tarehe ndivyo ukweli ulivyo, ni Waislamu ndio wanaodhuriwa, lakini sasa hivi duniani wanaonekana wao ndio magaidi, wanaonekana wao ndio wababe, lakini hayo kwa hakika ni kwa sababu ya kudefend. Kudefend ni lazima kwa hakika. Silaha imetumika katika Uislamu kwa sababu ya kulinda mateso ya makafiri. Wakati wote Uislamu umeuruhusiwa kulinda maudhi hayo. Saidina Umar akaenda akapiga hodi, watu wakachungulia kwenye ufa wa mwanya wa mlango, wanaambizana, ya Rasulullah, Umar ndo anaokuja na tunaona kwamba haji kwa salama, anakuja kwa shari. Hamza wakati ule tayari kisha silimu, akamwambia, ya Rasulullah, mfungulie Umar, saizi yangu mimi na nyote kwa upande. Omar mimi naye sawa sawa, tizama tambo lake na tambo langu tunavyolingana. Naam, Omar alikuwa yeye ni imlakul islami na Hamza vile vile imlakul islami, chuma kimekwenda juu na halafu miraba minne, walikuwa ni watu wazima kwelikweli hao. Kama mfungulieni, kama kaja kwa salama hapa do ataikuta kheri kuliko aliyokuja nayo, na kama kaja kwa shari hapa ni kwamba hapa kwa hakika hatotoka isipokuwa maiti hapa, tamulia mbali hapa hapa sisi. Kafunguliwa mlango Omar. Kufunguliwa mlango tu, Mtume kaanza mwanzo kumbaka shingoni, akamwambia Umar, tuambie kilichokuleta. Maana yake wewe umeadhibu sana, umetesa sana, na kama umekuja kwa ubabe hapa tuambie sasa hivi. Akamwambia nachie kwanza, tulia nafsi yako Muhammad, mimi hapa nimekuja na maneno makubwa sana, nachie kwanza niwe huru, wasije kasema watu kwamba mimi nimefinyanga finyangwa, nikafikichwa, nikatezwa nguvu. Nachie huru, nachie mwenyewe nafsi yangu, mwili wangu, nimekuja mwenyewe, sikubururwa. Akapiga magoti Saidina Umar na kutamka ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Baada ya kusilimu pale ndo yeye aliouliza, ya Rasulullah, alasna ala haqqin, hatukuwa katika haki sisi? Naona mnajificha hapa siku chungu nzima, kwa nini? Kwa nini mjifiche? Kama tuko katika batil tujifiche kweli kweli, maana batil si nzuri, lakini kama tuko kwenye haki tutoke, twende hivi sasa pale pale Baitullahi al-Haram tukafanya ibada zetu dhahir shahir mbele ya Makureshi, halafu tumuone anaotaka kumwachia mwanawe kinani yatima, tumuone hapo, na anataka kumwachia mkewe kizuka, ataonekana hapo hapo, maana hatumwachii, tamuua hapo hapo. Wakatoka watu katika laini mbili, laini ya kwanza inaongozwa na Hamza, laini ya pili inaongozwa na Saidina Umar. Makureshi kuona vile tu basi wasema sasa tumekwisha. Wamewapata masimba mawili wale, Omar yuko mbele katika mstari wa kwanza na mstari wa pili unaongozwa na Hamza. Basi sasa hivi kwa hakika Muhammad ameshakuwa mtu mwingine sasa hivi. Sasa basi mambo yamekwisha hapa. Anaambiwa Bwana Mtume aache kuhuzunika kwa Khadija, kwa sababu Khadija yuko peponi katika jumba la dhahabu. Dhahabu hii jumba hilo la nasaba fihi wala taab, hakuna hata mmoja katika hawa aliotezwa nguvu. Innal ladhi nashara alislam, hakika yule ambaye anautangaza Uislamu, huwa almushaf, ni mashaf kama itatumika vizuri. Waislamu kama wataona ya kwamba wamechoka na batil, basi ni kusoma Qur'ani vizuri, wakawa wanaishi kwa mujibu wa Qur'ani, na halafu wakawa wanautangaza msahafu vile ulivyo. Kila Muislamu awe kabobea kwa falsafa ya Qur'ani, basi utaona dunia nzima inakaa sawa. Hawa wanaosema ya kwamba mwanamke amedhulumiwa, ameonewa, kwa nini apewe mirathi kidogo? Waislamu kama wataeleza kidogo tu kuhusu habari ya mirathi, itaonekana mwanamke kapewa zaidi na mwanamume yuko chini kwa kipeo alichopewa. Kwa nini? Kwa sababu mwanamke anaolewa, na akiolewa mwanamume ana lazima ya kumpa mahari, na mahari hayo hakuna kitu maalum ambacho kimelazimishwa. Hata akitaka kumpa kwa marundiko ya mali, tayari mwanamke haki yake kuchukua. Baada ya kutoa mahari, sio kama mambo yamekwisha hivyo, hayajesha. Amelazimika kumpa chakula, amelazimika kumpa nguo, amelazimika kumweka pahala pa kuweza kuendesha mwanamke maisha yake. Si hayo tu, na mengine mengine mbalimbali. Sasa huyu mwanamke huyu akifiwa na mumewe mathalan, au kaachwa na mumewe mathalan, anakimbilia tena nyumbani kwao kwa kaka yake na baba yake na nani wake, kule ndiko anakokwenda kukaa kitako mpaka ije riziki nyingine. Na akifika pale, mwanamume ndo aliokuwa na wajibu wa kumtizama ndugu yake, sasa amlishe, amvike na kumtunzia maisha yake. Halafu anatokea mume mwingine anamuoa tena kwa mahari mengine, mwanamke anapata mahari tena mara ya pili, na huenda akapata mahari mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano. Yeye anapata mahari tu, na kila alompa mahari basi anawajibika vile vile kumlisha, kumvika, kumweka pale pazuri. Je, yule mwanamume sehemu yake aliyopewa iko wapi? Yeye ndo mwenye kutoa mahari. Sasa akifiwa na mkewe, itabidi mwanamume atoe mfukoni tena kitu mara nyingine. Akishakitoa si basi tu, itabidi alishe, itabidi avike, itabidi aweke pahala pazuri. Na huenda akafiwa na mke huyo, akitaka kuoa tena hapokei mahari, bali anatoa tena mahari mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne. Kwa hivyo mwanamke utaona kapewa zaidi, lakini wajinga wanataka kujaribu kuitumia fursa hii ati katika maazimio ya Beijing kwamba mwanamke adaiwe haki zake kwa nguvu zozote zile, kwamba ameonewa. Na tizama walipopalenga pakubwa zaidi, si kama wamemfanya mwanamke awe mstaarabu hivyo, asende uchi barabarani, hapana, yale ni huru, yani huru yeye, haki yake ile. Lakini walipopalenga zaidi mirathi, namna gani Uislamu umeweka kwa mke zaidi ya mmoja, hapo ni pahala pao paliposhughulikia zaidi. Innal ladhi nashara al-islam huwa al-mushaf, kitu ambacho kimetangaza Uislamu ni mashaf, ni maneno matakatifu. Almashafu fi yadi rasulillah, mashaf ndiyo ambayo iko mkononi kwa mtume wa Mwenyezi Mungu. Intashara bilmushaf, Uislamu umeenea kwa msahafu. Walakinna saifa, lakini upanga nao, huwa alladhi hama alislama, ndiyo uliotumika kuhami Uislamu. Almushaf yanshuru, msahafu unatangaza, unamjulisha Mwenyezi Mungu kwa watu, unatoa amri zake. Wasaifu, na upanga nao, naam, hatukatai, yahmi, upanga unahami, upanga unalinda. Asaifu yahmi binaa, upanga unalinda jengo, min dhiabil bashari, kutokana na zile hatari za binadamu. Kama kuna majibwa mwitu, basi mbwa mwitu wa binadamu mbaya zaidi. Asaifu yahmi, upanga unalinda, albinaa, unalinda jengo, min dhiabi almuanidina, kutokana na shari za wale muanidina, wapingao haki, wanataka batili tu itawale duniani. Almukabirina, wale wenye viburi, ndo upanga unaoshughulikia wao. Amma alislamu, ama Uislamu, fa innahu nashara bilhujja, Uislamu umeenea kwa hoja alqati'a, hoja za mkato. Atafahamishwa mtu mpaka akose la kulisema, na huku akiwa free kabisa, ameachiliwa, anapewa vitu kwa dalili.
Walbarahini, na dalili asatia zenye kupenya kila pembe ya akili yake mtu. Almushafu fi yamini almustafa, mashaf iko mkono wa kulia kwa yule muamini wa Mustafa. Wasaifu huwa alladhi yahmi albinaa, ndicho kitu ambacho kilikuwa kikihami jengo, alladhi banahu almustafa, jengo alilokuwa kilijenga mteule wa Mwenyezi Mungu. Basi upanga ulikuwa unalinda huku, akitokezea mwenye shari ni kwamba utapambana nao, atapambana na upanga. Na huko mtume bila ya ugomvi anaeleza alichotumwa na Mola wake. Alichukua muda mrefu wa kutumia upanga mtume kuhami. Kwa muda mrefu alibaki amekunja mikono, watu wanamdhuru, wanamdhalilisha, wanawaonea waumini, bali mtume bado alibaki kwa muda mrefu alikunja mikono. Baadaye ndo ikaja udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu, wamekwisha ruhusiwa wale ambao wanauawa ovyo kwa sababu wamedhulumiwa. Sasa waanze kujitetea baada ya miaka na miaka, baada ya kuhajiri mtume kutoka Maka kwenda Madina. Kwa muda wote alikuwa kwa Maka amekunja mikono, maonevu makubwa akifanyiwa watu, na wakiomba kila wakati, ya Rasulullah, turuhusu tujitetee. Mtume anakataa, anasema sijapewa amri na Mola wangu bado, tustahimilini na nusra inakuja tu. Walidhalika qala taala, na kwa dalili hiyo ndio Mwenyezi Mungu akasema waqatilu fi sabilillahi, na piganeni piganeni katika njia ya Mwenyezi Mungu. Mpigane na nani? Alladhina yuqatilunakum, na wale tu wanaokupigeni vita. Wala ta'tadu, na wala msichupe mpaka mkenda mkamshambulia aliyekuwa hahusiki. Inna Allaha la yuhibbu almu'tadina, Mwenyezi Mungu hawapendi wanaochupa mipaka. Ama makafiri wao, mtoto mchanga watasema mtoto wa nyoka ni nyoka, chinja tu. Uislamu unasema mpaka abaleghe. Hautomuua mtoto mchanga, hautomuua mwanamke, wala hautomuua mtu yuko dukani kwake na shughuli zake na ukulima wake. Wao makafiri waliingia mpaka Madina kuwaua mpaka wafugaji, kuchukua mpaka mifugo, yaani walikuwa wanafanya fujo iliyopita mpaka mtoto mchanga hawamwachilii wao, wanaangamiza tu. Inna Allaha la yuhibbu almu'tadina, Mwenyezi Mungu hawapendi watu wa mipaka, kama ilivyokuja aya hiyo katika sura Al-Baqara kwenye aya nambari 190. Falimadha qala Sulaimanu, tukirejea sasa katika maudhui yetu mwanzo pale, huenda wakapata makafiri hoja na maneno pale ya kipumbavu ya kuto kufahamu Qur'ani, maana na wao sasa hivi wameingia kwenye kuitazama Qur'ani na wanaangalia kila pahala panapoweza kufanyiwa criticism, yani mapingano na Qur'ani, kwamba labda imekosea, labda imedhulumu, labda ina hivi, wanajaribu kutafuta, lakini kila watakafanya hivyo wanajitia kisimani wenyewe, kwani Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, wala ya'tunaka bimathalin illa ji'naka bilhaqqi wa ahsana tafsira, hawatokuletea Muhammad mfano wowote ule wa kutaka kupinga Qur'ani, kutaka kupinga Uislamu, illa ji'naka bilhaqqi, sisi tutakupa haki zaidi, wa ahsana tafsira, na tutakupa tafsiri iliyo nzuri zaidi ya kujibia batil ambayo watakuja nayo. Kila wakileta watu batil, basi Qur'ani itawashinda lazima. Falimadha qala Sulaimanu li Balqis, kwa nini Nabii Suleiman akamwambia malkia wa Shiba Bibi Balqis, alla ta'alu alayya, ya kwamba msifanye kiburi juu yangu, wa atuni muslimina, na njooni munijie mimi hali ya kuwa ni Waislamu, mkipenda msipende lazima. Nini maana ya kusema hivyo Nabii Suleiman? Sasa jawabu inakuja. Jawabu ni kwamba i'lamu ayuha alikhwatu ala'izza, tambueni enyi ndugu watukufu, anna alislama, ya kwamba Uislamu, idha arada an yanshura mabadiahu, unapotaka kukunjua vile vianzilishi vyake kwa kuwatambulisha watu dini hii dini gani, fa innahu la budda, hakika hapana budi, an yuhayi almabadi, ili utayarishe kwanza vile vianzilishi. Si kama utatupa tu mbegu yako popote pale, mkulima hakubali, anunue ghali mbegu, mbegu zimekuwa imported, kanunua kwa gharama, aje hapa bila ya kufyeka, bila ya kuburuga ardhi, bila kutia trekta, atupe tu kwa kutegemea atapata mazao. Abadan, hapati mazao. Na vile vile Uislamu huwezi kuupandikiza pahala palikuwa pachafu pachafu, panapigwa pigwa watu, panakatwa katwa watu vichwa vyao, haiwezekani. Lazima kwanza utakase vile vianzilishi kwanza. Nabii Suleiman hawezi kumtangazia mtu kitu pale isipokuwa kwanza atakatakase, maana mwanamke kawalazimisha watu wanasujudia jua badala ya Mwenyezi Mungu. Ni kwamba sasa pale pala pachafu lazima kwanza pasafishe kwanza, halafu ndo ataweka uombe mche wenyewe.
Lazima Uislamu utayarishe mabadi anjawan salihan, anga liwe linafaa kupelekewa uongozi huo. Hadhihi almalikatu, malkia huyu, allati tusamma Balqis, ambaye anaitwa Balqisi, ajibarat qaumaha, amewalazimisha watu wake alkufra billah, kumkataa Mwenyezi Mungu kwa nguvu. Salabathumul irada, amewapokonya matakwa ya khiari. Wa waqafat amama nurillah, na akasimama mbele ya nuru ya Mwenyezi Mungu, hajizatan, kuwa yeye ni kizuizi, wa hajibatan, na kwamba yeye ni mlango au ni pazia. Wa kaifa kana dhalika, ilikuwa vipi kufanya hivyo? Iqra qawlahu ta'ala, soma tamko lake Mwenyezi Mungu mtukufu, lamko la Hudhud alipokuwa anampa ripoti Nabii Suleiman, inni wajadtu mra'atan tamlikuhum. Ripoti ya Hudhud ilikuwa nimemkuta mwanamke anawamiliki. Lam yakul tahkumuhum, hakusema anawahukumia. Fa innama qala tamlikuhum, hakika alisema anawamiliki. Kaannahum abidun laha, kama kwamba ni watumwa wake tu malkia yule. La iradatu lahum, hakuna matakwa kwa watu wale, wala ikhtiyarun, wala hakuna machaguzi ya kuchagua wapependapo wao, wala hurriya, na hakukuwa na uhuru wa ibada yake mtu. Kama kutakuwa na uhuru, basi ni matangazo ya uongo. Watu hutangaza kwamba kuna uhuru wa ibada, kila mtu abudu atakavyo mwenyewe, hata akichonga jiti hatumwingilii. Lakini wakati ukifika, inaonekana kwamba kumbe dini ipo na kwamba watu hawana uhuru. Mwanamke yule aliwanyang'anya mpaka uhuru wa ibada. Na Hudu anasema inni wajadtu mra'atan tamlikuhum. Neno tamlikuhum ni zito mno ambalo limetumiwa kwenye Qur'ani, ana wamiliki. Thumma qala, kisha akasema lamma qalat lahum, wakati aliposema mwanamke kuambia watu wake, aftuni fi amri, watu wangu nataka mnipe fatwa katika jambo langu hili, nimefikwa na balaa kubwa sana mimi. Katokea mtu atakutumia ujabari sasa, ati ananilazimisha mimi na nyie pamoja vile vile twende kwake yeye tuwe Waislamu. Aftuni fi amri. Anayasema haya kwa hakika mwanamke yule, lam tajid fihi, kwa sababu hakumkuta katika watu wake alionao rajulan, hata mwanamume mmoja, dha ra'yin hasifin, mwenye akili iliyo nzima imetulizana. Kila mtu alikuwa pale ni kipato, nitakula nini, na hofu imemwandama kutokana na malkia, amri za malkia ilikuwa ndo Mungu mwenyewe malkia. Qalu, basi jawabu yao ilikuwa ya kushangaza watu hawa, walimjibu malkia kwa kujipendekeza, wakamwambia nahnu ulu quwwatin, sisi mama we ni watu wenye nguvu, wa ulu ba'sin shadidin, na ni watu wenye vita vikali mno. Mama umpe kitu kama hicho wewe? Nani huyo mpumbavu mpuuzi mkubwa anakwambia sisi tutoke vipi? Nahnu ulu quwwatin, sisi ni watu wenye nguvu, wa ulu ba'sin shadidin, na ni watu wenye vita vikubwa sana. Walam yakulu, na wallahi watu hawa mwisho wake wanamalizia maneno malkia, hawakusema wal amru ila Allah, na amri yote amiliki Mwenyezi Mungu. Wa innama qalu, walimwambia malkia kwa kujipendekeza, wal amru ilaiki, na amri yote iko kwako mama, amua sasa hivi, sema. Hawakumpa Mwenyezi Mungu chance hiyo. Wal amru ilaiki, na amri iko kwako. Fandhuri madha ta'murin, angalia mama nini unaamrisha. Laisat lahum irada, maana yake hawakuwa na matakwa watu wale. Walaisat lahum hujja, na hawakuwa na hoja yoyote ya kuwajibiana nao. Na hivi ndivyo watizame duniani walimwengu wote namna wanavyobururwa kauli zao, utaona watu wamewategemea, wamewachagua, wakawaongozee mambo yao katika vikao mbalimbali, labda watu watupatie msaada wa maji kwenye kijiji chetu, labda pachafu sana, watupatie jala taka na gari za kusomba taka, labda maji hakuna, tupate maji, labda hivi na hivi. Lakini matokeo yake badala ya kuzungumzia watu maendeleo yao, wanasimama watu wanazungumza habari ya Uislamu na kutaka kuudhuru Uislamu. Inaonekana kama Malkia Balqis alivyomiliki, na akishamilikiwa mtu na akakubali kumilikiwa, basi inakuwa ndio hivi, ni kujipendekeza sasa hivi katika utawala. Walaisat lahum hujja, hapakuwa na hoja kwa wao. Fakama laha ikraha, basi kama ilivyokuwa hakuna kulazimishwa fi dukhuli dini, katika kuingia kwenye dini, vile vile ifahamike kadhalika la ikraha ala alkufri, na Uislamu hautokubali hata siku moja kuteza mtu nguvu kwenye ukafiri, hautomwachia, hautomwachia. Na ndiyo maana jihadi iko hapo sasa.
Akitokezea analazimisha ukafiri, basi ni kwamba hapo watu ima fa ima. Kama Uislamu umekataza kumteza mtu, kumburura kwenye dini kwa lazima, na vile vile haukubali kumwachia Muislamu mwenzao kutezwa nguvu kwenye ukafiri. Fa innal islama, kwani Uislamu ya aba, unakataa an yakuma ahadu tawaghit, kusimama yoyote katika mashetani, ala wajhi al-ardhi, katika uso wa ardhi, biikrahi nnasi, kwa kuwateza nguvu watu, ala al-kufri, juu ya ukafiri. Fa idha ma waqafa taghutun, akisimama shetani yoyote, min tawaghiti, katika mashetani ya ardhini, yajburu nnasa, anawaburura watu, ala alkufri, juu ya ukafiri. Fa innal islama, hapo Uislamu la budda, hapana buddi an yuzila hadha taghut, ni kumuondosha shetani huyu, liyuaridha mabadia, ili kudhihirisha vianzilishi vya dini hii, mabadia tauhidi ala ibadillah. Haitowezekana kufunzwa watu tauhidi mpaka kwanza dhulma iondoke kwanza pale pahala, asafishwe taghuti yule. Wa min huna, na katika jambo hili, ismauli, nichukulieni kidogo uvumilivu, an antakila bihadharatikum, niondoke kidogo kiakili na mawazo na nyoyo kwenye hadhara yenu hii, alana, hivi sasa, min biladina na wa min biladi lyaman, niondoke pale kwa Balkis na Nabii Suleiman katika mji wa Yemen, ila biladi Rum, tuingie katika mji wa Rum. Tutaona mfano huu kwa uhakika, hasa ni kitu ambacho kimetokea duniani. Uislamu haukusimama kwa upanga, bali ukafiri ndo umetumia silaha kila wakati mpaka leo, nguvu nguvu tu. Alislamu la yajbur ahadan ala dukhuli, Uislamu haumtezi nguvu yoyote kuingia katika dini. Wa fi nafsi alwaqti, lakini wakati huo huo, la yarda li ahadin, hautomridhia yoyote, ala wajhi lardhi, katika uso ardhi hii, ayan kanat quwwatuhu, kwa vyovyote zitakapokuwa nguvu zake, an yamnaa nnasa, kuwazuia watu, min qauli la ilaha illa Allah, kutokana na tamko hili la kwamba hakuna afaye kuabudiwa isipokuwa Allah. La yarda abadan, Uislamu hautoridhia jambo hilo milele. An yakuna ala wajhi al-ardhi, kuwepo katika uso wa ardhi, quwwatan, nguvu yoyote, tamnau al-ibada, kuwazuilia waja, min ru'yati nuri khaliqihim, kwa kuiona nuru ya muumbaji wao, jalla fi ulahu, fi ahdi amiri lmuminina. Basi katika zama za amiri lmuminina Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, ursilat alquwatu almusallaha, lilipelekwa kundi la wenye nguvu wenye silaha la Kiislamu. Kwa nini limepelekwa? Litadhriba taghuta Rum, kwenda kumuondoa taghuti wa Kirum, alladhi, taghuti wa Kirumi wakati ule alikuwa haddada daulata alislam, ameitisha dola ya Kiislamu bilkathalika, anaitisha kwamba ukatoliki lazima utawale na haruhusiwi mtu yoyote kuitakidi kitu isipokuwa lazima aitakidi utatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, lazima kwa nguvu vyovyote vile. Haddadaha, akatisha dola wakati ule amiri lmuminin ni Umar, ndo wakati wake mtihani aliopata ni huo ulikuwa bi an yukhrijaha, ameitisha dola hiyo kwamba yeye ataitoa mina tauhidi, katika kumpwekesha Mwenyezi Mungu, ila tathlithi, kuipeleka katika utatu. Famadha hadatha, nini kimetokezea wakati ule pale? Dhahabat alquwatu, waliondoka kikundi cha wanajeshi wa Kiislamu wenye nguvu kabisa, ila hunaka, kwenda mpaka katika miji ya Rome. Wadarat almaarik, ikabidi pale kakataa yule Maliki Roma, amekataa kabisa kuacha mateso, kwamba yeye ashughulike tu na dini yake na itikadi yake, awaachie watu. Akasema haiwezekani, sisi hatufahamu kwamba kuna itikadi yoyote ile kutoka mbinguni isipokuwa itikadi ya utatu. Kwa hivyo ikabidi pale vita vianze. Vilivyofanya vita kwa bahati mbaya kwa upande wa Uislamu, wa asara Hirakli, na mfalme wakati ule alikuwa ni Hirakli, akawateka Hirakli hakim Rumi, ambaye alikuwa ni kiongozi wa Rum, hakimu Rumi huyo wa imbaraturi Rum, na alikuwa ni empire, Roman Empire wakati ule ilikuwa na huyu Hirakli. Asara sahabiyan, akamteka sahaba mmoja aliyekuwa ni kapteni, kiongozi wa jeshi, min sahabati alhabibi almustafa, katika masahaba wa kipenzi cha Mwenyezi Mungu Mustafa, maa jamaatin, katekwa kiongozi huyo pamoja na kikundi akharina cha wengine minal muslimina, wameingia mbaroni, prisoners of war.
Dhalikum sahabiyu, sahaba huyo aliotekwa kwenu nyinyi Waislamu, huwa Sayyiduna Abdullah ibn Hudhafa, alikuwa ni bwana wetu ajulikanaye kama ni bwana Abdullah ibn Hudhafa radhiyallahu anhu. Arada an yajburahu, Hirakli akajaribu kwa uwezo wake alionao kumlazimisha ala alkufri, juu ya ukafiri, maana yuko mikononi mwake sasa. Isma'u madha dara baina imbaraturi Rum wa baina Abdullah ibn Hudhafa. Sasa tega sikio nini kilitokezea baina ya yule empire wa Rum anaojiita Malik al-Mulki, manake empire ni Malik al-Mulki, mfalme wa wafalme. Mwenyezi Mungu amekataa katika ardhi kuitwa mtu mfalme wa wafalme, cheo hicho ni chake yeye Mwenyezi Mungu, ni yeye ndiyo Maliki yaumiddin. Bas nini kilitokezea baina yao? Sahabiyul habib, isma'u thumma ba'da dhalika karinu, baada ya kusikia mkasa huo, halafu pimeni, wekeni sawa sawa, pimeni mutizame, madha kanu alaihi, nini hali waliokuwa nayo masahaba, wa baina ma sirna ilaihi, na kati yale ambayo sisi tumeyafikia kuwa nayo, imani zetu zilipo ziko wapi? Alislamu la yukrihu ahadan, Uislamu haumlazimishi yoyote ala dukhuli, kuingia, walakinahu, lakini Uislamu huo huo la yarda li ahadin, hautomridhia yoyote an yukriha nnasa, kuwalazimisha watu ala alkufri, juu ya ukafiri. Hadha huwa Abdullah ibn Hudhafa, huyu hapa sasa Abdullah ibn Hudhafa الصحابي الجليل. Yaqifu Hiraklu, anasimama Hirakli sasa fi kasri almaliki, katika jumba almulki la ufalme, anatangaza, anajinata namna kila kitu katika jumba lile, ana dhahabu, ana kila kitu. Isma'u alana madha dara baina imbaraturi taghiya wa baina sahabiyi aljalili Abdullah ibn Hudhafa. Qala Hiraklu, akasema Hiraklu, ya Abdullah, Abdullah kiongozi wa umma huu, sina ugomvi na wewe. Anataka kujaribu kutumia njia za kidiplomasia za uongo na uongo. Ugomvi wangu ni jambo moja tu basi, tanassar, wewe utanasari, uwe Mkristo, wa u'tika nisfa mulki, na mimi nitakupa nusu ya ufalme wangu, nusu ya ufalme nitakupa. Gomvi wa nini? Hii hilaki waitia mwenyewe wewe. Mimi nitakupa nusu ya ufalme kwa kukubali kuwa wewe ni Mnasara. Tizama mapatano gani anayompa huyu. Isma'u ila almusawamati famadha qala lahu ya ma'shara sada, nini alimjibu? Inna fi nnasi nasan, kwani katika watu kuna baadhi ya watu, lau aradta alaihim sijara, laiti kama utaweka kwake yeye sigareti moja tu, na sigara hiyo si nzima kamili, biashri milimat, ina urefu wa milimita 10 tu, ala an yaktuba min akhihi, aandike fi akhihi, kwa ndugu yake almuslim, muislam mwenziwe, takriran, aandike ripoti ambayo yukhribu bihi baitahu, ataivunjilia mbali nyumba yake, ataachana na mkewe, na kwamba atapata kuchukuliwa nyara nyumba yake na mkewe. Basi ukimwambia mtu huyo sigara chukua hii hapa, ma taraddada lahdhatan, hatorejea hata muda mdogo, fi kitabati takrir, kuandika ripoti ile, ili mwenzake aingie kwenye hilaki ya kuvunjika nyumba yake. Na hayo si makubwa. Waqad yaktubu fihi, ukubwa zaidi kumbe yeye anaweza kuandika barua akaandika ripoti, ma yadfa'u bihi ila habli almishnaqa, ya kuweza kumfikisha ndugu yake Muislamu hata kwenye kamba ya kitanzi akanyongwe. Kwa kitu gani akipate? Bizujajatin min albira, bizujajatin min alkhamri, kwa chupa moja ya ulevi tu itatosha kuandika ripoti mtu akanyongwe, ripoti ya uongo kabisa kabisa. Famadha qala dhalika sahabiyu, sasa huyu yule sahaba alisemaje baada ya kuambiwa atapewa nusu ya ufalme na yule Hirakli alimjibu nini? Abdullah ibn Hudhafa, qala Abdullah ibn Hudhafa, ya Hiraklu, ewe Hiraklu, wallahi law aradta alayya dunya kullaha, wacha upumbavu wako we, zungumza na hayo watu wengine, mimi siye, niko mikononi mwako kweli, umeniteka sasa hivi, lakini mimi hata ukinipa dunia yote, ala an atruka dina Muhammadin, juu ya kwamba niache dini hii aliyokuja nayo Muhammad, ma taraktu dina Muhammadin, mimi sitokuwa tayari kuacha dini ya Muhammad. Kullu dunya, dunia yote, la nisfa mulkika, sio nusu ufalme wako, kila kitu nipe. Walidhalika falau kanat dunya kullaha milkan liwahidin, kama ingelikuwa dunia inamilikiwa na mtu mmoja, ma kana biha ghinan, isingeweza kutosha vile vile, liannahu yafna, kwa sababu huyo mtu ataondoka amalizike. Wa hiya aidan ila fanain, na dunia nayo vile vile inaelekea kwenye kumalizika vile vile. Fama qimatu ma yafna, basi kuna kima gani cha thamani kwa yule ambaye atamalizika, wa man yafna, na kitu ambacho kitamalizika. Qala Hiraklu, Hirakli akamwambia, ya Abdullah, basi Abdallah unanichokoza sasa, na kuzungumza nawe kwa amani, unanitaka hamaki zipande sasa. Nakwambia nini na unanijibu nini? Nakwambia in lam tatanassar, kama hukutanassari, fasawfa uadhibuka aladhaba shadida, nitakuadhibu kwa adhabu iliyokuwa ngumu. Angalia, hivi ndivyo dunia ilivyokwenda na ndivyo ilivyo mpaka leo. Halafu watupia Waislamu ndo siasa kali, Waislamu ndo wauaji, Waislamu ndo upanga. Anamwambia kama hukutanasari basi nitakuadhibu adhabu kubwa. Qala Abdullah, akamjibu Abdullah, if'al ma tashau, fanya vile upendavyo, fa innama tuadhibu badanan fania, utakachokiadhibu ni mwili ambao unamalizika, wa jasadan mulia, na kiwiliwili ambacho kinaharibika. Ama ruhu, ama roho yangu, fala yamlikuha illa Allah, hakuna atakayemiliki roho hiyo isipokuwa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Basi pale pale Hirakli hamaki zikampanda, amara Hiraklu, akaamrisha Hirakli ila an yuslaba, ya kwamba asulubiwe Abdullahi ala salibin, kwenye misalaba bure kabisa, wa an yudhraba, na baada ya kusulubiwa katika pahala kwenye cross, ni kwamba arembelewe bisihami, mishale, fi yadaihi, itue kwenye viganja vya mikono, warijilaihi, na kwenye miguu yake, mpaka atamke kwamba kakubali kutanasari. Lakini kaambia msimuue kwenye moyo, msimpige, pigeni kwenye mikono na kwenye miguu tu, hana adabu huyo. Wa fi ghairi maktalin, lakini bila kumuua, maanake ana haja naye, akimpata kiongozi yule ndo kama kauangamiza Uislamu mzima, atafuatwa na watu chungu nzima. Hata yuadhaba aladhaba alalima, ili aadhibiwe adhabu yumizayo. Wasuliba, akasulubiwa Ibn Hudhafa maskini kwenye vigogo. Warumia bisihami, na akaanza kurembelewa mishale. Wa kullama asabahu sahmun, kila ukimfika mshale pa kwenye mkono, qala, yeye hutoa sauti la ilaha illa Allah. Kila mshale ukenda kwenye mguu na ganda pale pale, jawabu yake ni moja tu, la ilaha illa Allah. Kalimatu tauhidi ilikuwa ni kutamka neno la kumpokesha Mwenyezi Mungu. Qala Hiraklu, alipoona hivyo Hirakli akaona ile nguvu ya tauhidi hapa huenda ikatokeza hapa, maana hawa wana miujiza hawa, isikatokea miujiza hapa watu wangu wote wakaiamini. Akatoa amri pale pale, anziluhu, mteremsheni kwenye msalaba. Faanzaluhu, askari wakamteremsha. Faghuliya lahu maun, pakachemshwa kwa ajili yake maji, fi qidrin, katika sufuria la shaba, hatta kada jismu linai, mpaka likakurubia kile kiwiliwili cha sufuria yenyewe ile, an yahtarika, kiwake moto. Sufuria ya shaba inakurubia kuwaka moto, min shiddati lghilyani, kutokana na ugumu wa maji kuchemshwa ya moto. Waqala, kisha Hirakli akamwambia tena, ya Hirakli, ya Abdallahi, we Abdallah, we sina gomvi na wewe mimi bwana, utakufa sasa hivi hapa. Alqi binafsika fi hadha almai, hajitupe mwenyewe nafsi yako kwenye maji haya, au tamka kwamba umetanasari. Huwezi hivyo, ingie kwenye sufuria. Imma an tatanassara, imma utatanassari, wa imma an tulqiya binafsika fi hadha alma, au ujitumbukize nafsi yako ndani ya maji haya. Wa idha biabdillah, tahamaki Abdullah bin Hudhafa yamshi ila alma, amekubali kwenda kwenye maji, lakini sio kutanasari, kaenda kwenye maji alladhi yaghli, maji ambayo yachemka mchemchem. Falamma iqtaraba minhu, alipokurubia kwenye maji yale, bakat ainahu, yakaanza kutoka machozi, macho yake analia. Alipoanza kulia akafurahi sana Hirakli. Faqala lahu Hirakli, akamwambia ukamsogelea karibu pale, nyo abakaita, unalia sasa ya Abdallah, uko wapi ujabari, iko wapi ile imani yako ulo? Mimi kwambia zamani, we sina gomvi na wewe, ni kutanasari tu, yote haya ni kukufika haya, kumbe huwezi. Ya Abdallah. Faqala lahu, akajibu Abdallah, wallahi ma bakaitu khawfan. Hirakli, unajidanganya. Mimi nakuapia kwa Mwenyezi Mungu wangu, sikulia machozi yangu haya kwa sababu ya hofu ya kuogopa mbele mafuta ya moto. Fa ana a'lamu, mimi ninajua annani sairun ila Allah, kwamba mimi siku moja nitarejea kwa Mwenyezi Mungu. Walakinnani bakaitu, lakini mimi nimelia, lianna li nafsan wahida, mimi na nafsi moja tu, hainitoshi nafsi moja, nalilia hivyo mimi. Wa kuntu awaddu, nilikuwa mimi natamani an yakuna li mi'ata nafsin, laitani kama ningelikuwa na nafsi 100, nafsi 100 hizo tuadhabu, zinaadhibiwa fi sabilillah, ikawa ya kwanza inatoka, ya 10 inatoka, ya 30 inatoka, ya 59 inatoka, ikawa nafurahi kwamba ninazo nyingi sana.
Lakini moja hii kishatoka ndo basi nimeshaumia mimi, nataka nizo nyingi hizi mimi, uniadhibu sana we Herakli. Aliposikia jeuri kama hiyo kwa upande wake Herakli, qala, akamwambia, akawaambia askari wake, irji'uhu, bas sana adabu, mrejesheni, mrejesheni watu kama nawajua watu kama hawa dawa yao hawa. Faarja'uhu, wakamrejesha, wasimtie sufuriani mle. Arada an yujria lahu ghasilu mukhin, akataka kumpitishia kitu chenye kukosha ubongo, yani hajakuwa brainwashed huyu, labda nataka zimemganda, hakubatizwa huyu, kabaki nataka mbaya sana huyu, ngojea tutamfanyia mambo sasa hivi, huyu mwenyewe atalainika huyu. Akataka mpitishie kitu cha kukosha ubongo, maa mraatin, pamoja na mwanamke, mwanamke huyo sakitatin, katika wanawake watovu wa adabu waliokubuhu duniani, watu wa asharati, malaya sana. Fa uhdhira lahu ghania, akahudhurishiwa muimbaji mwanamke huyo, min nisai Rumi, katika waimbaji wa Kirumi, wao kazi yao kustarehesha watu, watu wanastarehe na nyama pale ya kuchoma na pombe nyingi sana, wanakuja wanawake uchi na vichupi vyao au hawana chupi kabisa kabisa, wanaimba pale na kucheza nachi, na baadaye wakiondoka pale wakawastarehesha watu. Akaitwa mwanamke kama huyo, waqala, akasema Herakli, adkhiluha ma'ahu, mchukueni huyu mwanamke mmoja muingizeni chumbani naye huyu Abdallah bin Hudhafa tumuone. Fi ghurfatin, watieni chumbani, mughallaqatin, chumba kilichofungwa madhubuti, liturawidahu, ili mwanamke aanze kujitakisha kwa huyo unaojigamba na imani yake, an nafsihi, ajitakishe kwa nafsi yake. Wadakhalat ma'ahu, mwanamke akaingia pamoja na Abdallah bin Hudhafa. Wa ghulliqat alabwabu, ikafungwa na milango. Waqalat, mwanamke akamwambia hai talaka, huku akiwa uchi kabisa kabisa, anamwambia hii ni kwa ajili yako, nimejiandaa kwa ajili yako. Wa akhadhat taghdu, mwanamke akawa anakwenda mbele, wataruhu, na kurudi nyuma, mara akae staili hii na mara akae staili hii, amamahu, mbele yake Ibn Hudhafa. Na Ibn Hudhafa anayafumba macho na huku anamtaja Mwenyezi Mungu kwa spidi yote alionayo. Wa baada saatin, na baada ya kupita masaa mawili matatu, madhat, ambayo ilipita, qala Hiraklu, akasema Hiraklu, ahdhiruha, mleteni mwanamke ndani ya chumbani mle, hebu mtoeni, liasmaa minha ma hadatha minhu, nipate kusikia nini kimetokezea kwa yule jabari wa imani bin Hudhafa, nimuone. Falamma rafaati taqrira, chumba kufunguliwa, mwanamke anakuja kutoa ripoti, yani kafanya mara ngapi Ibn Hudhafa, apate aadhiriwe, apate afedheheshwe. Anakwenda mwanamke kwa Herakli kutoa ripoti. Sasa kufika, qalat lahu, anamwambia ya sayyidi, e bwana wangu, nikwambie nini? Ana lastu adri ila man arsaltani, mimi sielewi umenipeleka kwa nani. Arsaltani ila basharin, umenipeleka kwa binadamu, am ila hajarin, au kwa jiwe. Sijapata kuona mtu kama huyo mimi. Kullama khatartu amamahu, kila nikijizungusha mbele yake kupita pale, ma sami'tu minhu, mimi sisikii kwa mwanamume mzima kama yule, sijui kama hafai, sisikii illa qaula, isipokuwa neno moja tu basi, la ilaha illa Allah. Hii ndio nyimbo anaoimba yeye. Kila juhudi nikifanya yeye yupo hapo hapo tu, la ilaha illa Allah, kalimatu tauhidi alaiha nahya, juu yake Waislamu tumetakiwa tuishi, wa alaiha namutu, na kwa tamko hilo ndo tuondoke duniani, wa fi sabiliha nujahid, na katika njia yake ndo tupiganie jihadi, wa alaiha nalqa Allah, na juu ya tamko hilo ndo tunakutana naye Mwenyezi Mungu. Famadha qala Heraklu, baada ya kushindwa na kampeni hii alisemaje Herakli? Qala adkhiluhu fi ghurfatin, basi mwacheni, sikajilai anapaweza vile vile kapasi hapo. Sasa namtia kwenye mtihani mwingine, hawezi kufaulu. Adkhiluha fi ghurfatin, muingizeni kwenye chumba, wala tuhdhiru lahu ta'aman, na wala msimpelekee chakula, illa alkhamra, isipokuwa ulevi mtupu, wa lahma alkhinziri, na nyama ya nguruwe. Manake hawa kitabu chao nimekisoma ni kwamba mtu akisongwa na shida anakaribia kufa, lazima ale japo nyama ya nguruwe au mzoga, chochote kile kujistiri. Hapa nitamuona sasa, nikamata hapo hapo sasa hivi mimi. Waahdharu lahu alkhamra, wakamhudhurishia ulevi, wa lahma alkhinziri, na nyama ya nguruwe, wa aghlaqu alaihi, na wakamfungia mlango ndani peke yake, hamna chakula kupewa.
Walaisa ma'ahu ta'amun siwahuma, hakuna chakula chengine isipokuwa vile hivyo. Lakini Abdullah bin Hudhafa dhalla thalathata ayamin, alidumu kwa muda siku tatu. La yaakulu lahma khinzirin, hakuonja nyama ya nguruwe, wala yashrabu khamran, wala hanywi ulevi. Wafutiha albabu, ukafunguliwa mlango alaihi, fawajaduhu, waliokwenda ndani wakamkuta, yadhkuru llaha, bukheri kabisa wa afya, anamtaja Mwenyezi Mungu, wa yusalli, na time ikifika anasali, wal khamru kama hiya, na ulevi uko vile vile, walahmul khinziri kama huwa, na nyama ya nguruwe iko pale pale kama ilivyowekwa. Faqalu, wakasema kumwambia tena, ya Abdullah, ehe, we Abdullah, tuambie sasa kama ni mkweli wa dini yako, ma manaaka minashurbi, nini kimekuzuilia kunywa pombe ile wewe, wal akli, na kula nyama ya nguruwe, wa anta mudhar, na wewe hapa umesongwa na dhiki hapa, na Qur'ani yako inakwambia wa anta mudtarun lidhalika, waljuu, na ile njaa, ya'bathu biam'aika, inacheza na chango zako. Faqala lahum Abdullah, kawajibu, khiftu, mimi nimeogopea sikula, an ushmita a'da Allahi, kuja kuwapa vicheko maadui wa Mwenyezi Mungu. Maana hapo itakuwa vigeregere, itakuwa ni sewe, watu wamepata mwao, itakuwa mnapita mkitoa matangazo, kanywa ulevi we, kanywa ulevi we, nyama nguruwe we, nyama nguruwe. Mimi nikaona potelea mbali, nitastahamili kwa sababu ya kukupeni nyie vicheko. Jaa wa dhamia, kwa hakika amekuwa na njaa na kupata kiu. Lam yashrab wala yakul hatta la yushmita a'da Allah, ili asiwape vicheko maadui ya Mwenyezi Mungu fi dinillah, katika suala pale ilikuwa ni dini ya Mwenyezi Mungu. Walamma yaisa Hiraklu minhu, alipokata tamaa Hirakli kwa Abdullah bin Hudhafa, qala ya Abdullah, akarejea tena matawi ya chini sasa kutaka kumghilibu kwa mara ya mwisho, akamwambia sikiliza Abdullah, basi yamekwisha, tukabil rasi, sasa njoo ubusu tu kichwa changu hapa, wa utalliqu sarahaka, na mimi nikuachie huru ende zako. Maana wao manasara wa Kristo katika kumheshimu mtu mkubwa katika dini ni kumbusu kichwa, mikono, magoti, nini, ndio heshima zao zile. Na ukifanya vile, yani umeshakuwa mnasara kabisa, ndivyo wanavyoona. Hata kama itakuwa imani yako ni vipi, wao itikadi yao kwamba umeshakuteka pale, kama wamekupa maji ya ubatizo. Akamwambia nikitakacho sasa, tukabil rasi, uje ubusu kichwa changu, wa utalliku sirahaka, nami nitaacha huru wewe ufungwa wako. Faqala Abdullah, hapa pointi hii Abdullah akili yake ikenda shap kugonga kwenye kompyuta yake ya ndani ya moyo. Akamwambia unasemaje? Utaniacha huru? Akamwambia bal tutalliku saraha ikhwani, lakini mimi nakwambia uachie huru kwanza ndugu zangu Waislamu wote, min qabli, kabla yangu mimi niachiwe mwisho. Tia saini pahala, chukua unyayo wa kuku, chovya wino, mwaga wino wako, weka saini. Mimi kubusu kichwa tu nitafanya sasa hivi. Walamma dhahaba liyadha famahu ala ra'sihi, Abdullahi bin Hudhafa anakwenda kumbusu Hirakli kichwani kwake, na watoto wanashangaa pale, ile kaumu iliyoko nyuma sema, leo kateleza, kastahimili mambo makubwa makubwa, mwanamke asharati kamshinda, pombe kaishinda, maji ya moto kayashinda, leo hii anakubali kwenda kumbusu huyu kafiri mkubwa huyu. Alipokuwa anakwenda bin Hudhafa bin kwenda kwenye kumbusu Hirakli kichwani kwake, basi qala li rabbil izza, alimwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma, e Mwenyezi Mungu Mola wangu we, innaka ta'lamu, we unajua, annahu mushrikun, kwamba huyu unaokwenda kumbusu sasa hivi ni mushriki, najasun, naye ni najasi, walakinani, lakini mimi sendi kumbusu, saabsuku ala raasihi, nitamtemea mate kichwani. Mwenyezi Mungu nakuomba unisamehe, maana yake kichwa cha mja wako umemuumba wewe, mimi sikutoa mchango kwenye uzuri wa umbo lake, na siwezi kujua kwamba huyu iko siku ataporomoka asujudu kwa kichwa kile, lakini mimi ninakwenda kumtemea mate kichwani. Walan uqabbiluha na, walan uqabbilaha, na wala sitombusu kichwani. Fa idha saaltani, utakaponiuliza mimi an dhalika, kuhusu kwamba nimefanya hayo yauma alqiyama, saakulu laka, Mola wangu nitakujibu nikwambie, wa izzatika, kwa utukufu wako Mwenyezi Mungu, ma faaltu dhalika, mimi sikuyafanya hayo, illa liutallika saraha ikhwani, isipokuwa hapa mimi nikitakacho ni kuwaachia huru ndugu zangu waende zao.
Wadhahaba Abdullahi, akenda Abdullahi, wa wadaa famahu ala rasi Hirakli, akaweka mdomo wake juu ya kichwa cha Hirakli, wabasaka alaiha, akamwagia mate pale, duna an yashurahu, bila ya kumfanya atambue anafanya nini ye. Yule Hirakli anavyoona kwamba yeye kabusiwa tu, furaha yake hata haisemeki, kisha mpata Muislamu kumfanya awe Nasara. Faasdara Hiraklu qararahu, pale pale Hirakli akatoa ripoti biitlaqi sarahihi, aachiwe bin Hudhafa, wala sio mwisho, mwanzo aanze wa saraha ikhwanihi, na waachiwe huru ndugu zake wote, kwamba yeye keshampata Muislamu barabara kumtekelezea amri yake ile. Falamma dhahabu, wameondoka baadhi ya Waislamu pale ni wanyonge, wameachwa huru, lakini wanamlaumu Saidina nani bin Hudhafa, anambia wewe ya nini? Sisi potelea mbali bwana, ilikuwa tufilie mbali sisi bwana, unakwenda kumbusu yule kafiri mkubwa na hivi na hivi. Wamekwenda watu waji nani wanyonge, wanarejea Saidina Umar Madina sasa. Falamma dhahabu ila almadina, walipofika Madina, waltaqau bi amiri almu'minina, wakakutana naye amiri almu'minina Umar, wahakau alaihi, na wakaanza kumsimulia majara, kitu gani kimetokezea, na wengine ndo wanalaumu, ama leo katupata bin Hudhafa barabara hivi hivi mbele yetu, amekwenda kumsujudia, anambusu, hata manake hivyo, ama leo kweli. Qama Umaru, pale pale Saidina Umar baada ya kusikia habari ile akasimama juu, faqala, akasema, sikizeni nyie watu wote, hakun ala kulli muslimin, ni haki kwa kila Muislamu, an yuqabbila ra'saka ya Abdallahi, kukibusu sasa kichwa chako wewe ya Abdallahi. Wa ana, na mimi Umar amiri lmuminina, abdau binafsi, naanza mie nafsi yangu mwanzo. Njoo bin Hudhafa, anambusu kwa utukufu, kumtukuza. Waqama Umar ibn al-Khattab imlaqa al-Islam, akasimama Saidina Umar hali ya kuwa ni mtu mwenye cheo katika dini na alikuwa ni mkubwa maungo. Bin Hudhafa kilikuwa ni kifefefefe, chembamba chembamba, kidogodogo, kifupifupi. Akasimama mtu mwenye ukubwa wa umbo, mtu mrefu, akaanza kuinama, anambusu Abdullah bin Hudhafa. Faqabbala ra'sa Abdullah ibn Hudhafa ikraman, kwa kutukuza liizzatihi, cheo chake, walidinihi, na dini yake. Hakadha kanu, hivi ndivyo walivyokuwa, wa hakadha ashu, na hivi ndivyo walivyoishi, wa hakadha matu, na hivi ndivyo walivyokufa wenzetu. Ashu aizaa, waliishi watukufu, wa matu shurafaa, na vile vile wakafa hali ya kuwa ni watukufu. Ayuha alikhwatu alaizaa, nyuma nakumbusha, qalat ya ayuha almalau aftuni fi amri. Anasikia mwanamke yule, nipeni jawabu katika jambo langu. Ma kuntu qati'atan amran, sijapatapo mimi kukata uamuzi wa jambo, hata tashhaduni, mpaka mnishuhudie nyinyi, mnipe mawazo yenu. Qalu, tizama watu wajinga wale, wametawaliwa, wamelazimishwa, kilichotumika kwao ni kulazimishwa. Uislamu haumlazimishi, isipokuwa Uislamu haukubali kutokezea ala wajhi al-ardhi, kuwalazimisha watu kwenye ukafiri haukubali kabisa. Na kilichopelekwa kwa Balqis ni kuondolewa katika unyang'anyi ule aliofanya, kuwanyang'anyia watu uhuru wao na Mola wao, ndio kitu ambacho kimepelekwa pale. Sio kwamba Uislamu kazi yake kutumia mabavu, kutumia upanga, la, sio hivyo kabisa. Wao walimjibu la nahnu ulu quwwatin, sisi ni watu wenye nguvu, wa ulu basin shadidin, na ni watu wenye mateso makali kivita. Wal amru ilaiki, na amri iko kwako bibie. Fandhuri madha ta'murin, angalia mwenyewe unasema nini. Hakadha arada Suleiman, basi hapa ndipo alipokusudia Nabii Suleimani an yuzila hadha alkabus, kumuondosha jabari huyu aljasima atumiaye nguvu, ala kulubihim, aliyekuwa kaka kwenye nyoyo zao. Faqala laha, akasema naye mwanamke huyo biuslubi alhasim, kwa lugha iliyokuwa ya ujeuri, lugha ya mkato, kama anavyofanya yeye kuwafanyia watu. Nini kamwambia? Allah taalu alayya Balqis, usifanye kiburi juu yangu, ninavyotaka tuonyeshane makarama. Wewe ni malkia, mimi ni almaliku nabiyu, ni mtume, na wakati huo vile vile ni mfalme. Sasa tuonyeshane, utakuja huji na wacha sasa hivi kuwadhulumu watu. Alla ta'lu alayya wa atuni muslimin, laisa ma'a tughati musawama, hakuna pamoja na majeuri wanaolazimisha watu kuvunja itikadi zao, hakuna mapatano. Nabii Suleiman hakutumia mapatano, hamna kabisa njia ya diplomasia. Akitumia mtu maguvu kwa itikadi za watu ni kwamba hakuna mapatano. Walaisa ma'a tughati insaf, hakuna pamoja na majeuri haya insafu yoyote ambayo itakuwa itumike pale ya mazungumzo ya polepole. Innama huwa alhasmu, hakika ni kauli za mkato tu.
Innama huwa aljazmu, hakika ni maguvu tu. Maguvu Uislamu umetumia kumuondosha jabari anayewalazimisha watu kumkufuru Mwenyezi Mungu. Famadha qalat indama asharat alaihim wa asharu alaiha. Tunamalizia enyi ndugu waumini, nini alisema mwanamke huyo wakati alipowaashiria na wao kumwashiria yeye jawabu yao? Ama kwa hakika swala hili naliwachia tukipata nafasi nyingine, ikiwa katika Ramadhani hii au siku nyingine, kuja kutizama nini tena kiliendelea kwa mwanamke huyu baada ya kuwatupia watu wake maneno yale na wao kumwambia kwamba nahnu ulu ba'sin shadidin, nahnu ulu quwwatin wa ulu ba'sin shadidin wal amru ilayki fandhuri madha ta'murin. Hapo tena kitu gani kitafuatia baadaye? Ama hayo yatakuja inshallah katika muhadhara utakaofuatia siku za mbele inshallah, lakini kwa leo inshallah tufike hapa kwanza. Na huna madrasatu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hichi ni chuo ambacho kimeasisiwa na Nabii Muhammadi. Yakulu fiha alhabibu almustafa, katika chuo hichi anapokaa Muhammadi na masahaba wake alikuwa akikaa chini vile vile. Alikuwa nyumba yenyewe ya msikiti aliotunza masahaba wakaeneza ustaarabu duniani na wakashinda duniani, ilikuwa juu makuti ya mitende, nguzo zake ni nguzo vigogo vya mitende, na chini hakuna hata busati lilotandikwa, ni mchanga mtupu.